Wanasema ya kwamba leo hii tusishangae sana kumwona Mbwana Samatta asipofanya maajabu, isiwe surprise kwetu, kwa sababu mara nyingi tumezoea kumuona Mbwana Samatta akicheza na Msuva pale, unaona kombi yao inavyokuwa nzuri. Sasa Msuva hayupo, Mbwana kaitwa. Ni nani ambaye sasa anaweza kwenda kutengeneza hiyo kombi ya haraka haraka ili kushuhudia ubora wa Mbwana Samatta na wakati huo huo kushuhudia tunapata matokeo?
Mchezaji ambaye yuko form kwa wakati huu ni Clement Mzize. Mchezaji ambaye anaweza kukopi mazingira ya kufanana na yale ambayo alikuwa anafanya Simon Msuva. Kwa nafasi ambayo Simon Msuva alikuwa anacheza ni base ya kushoto au kulia, kwa maana ya winga wa kulia au wa kushoto. Ni sehemu ambayo Clement Mzize nayo anaitumikia katika hizi siku za usoni. Kwa hiyo ukiniambia pacha ya haraka haraka ambayo Mbwana Samatta anaweza kwenda kuklik nayo kwa uharaka ni pacha ya mchezaji ambaye yuko fomu ambayo ni nzuri kwa upande wa timu yetu ya Tanzania kuweza kunufaika nayo ni Clement Mzize. Kasi yake, nguvu yake, mapafu ambayo anayo ya kupanda na kushuka, anaweza kumsaidia Samatta na kumwambia bro, wewe una haja hata ya kushuka sana chini, mimi naweza nikaja nikakupa nguvu huko juu na nikaja nikakupa nguvu huko chini, kwa maana wewe upumzike ili tutengeneze mtego ambao wewe moja kwa moja ndio utatumika pindi ambapo hawa DR Congo wakipoteza mpira kwenye ile transition move, tunajua tuna mtu mbele ambaye wakifanya makosa anaweza kwenda kuadhibu. Kwa hiyo pacha ya haraka haraka, ukiondoa pacha ya Simon Msuva na Mbwana Samatta kwa sasa hivi naona pacha ya Mbwana Samatta na Mzize inaweza kuleta faida kubwa sana kutokana na mmoja ana nguvu kubwa sana na kasi, ni bwana mdogo, mmoja ana uzoefu, anaweza kunusa maeneo ambayo anaweza kukaa na kusubiria mpira, matukio yakitokea anaweza kwenda kuadhibu. Kwa hiyo Mzize na Samatta wanaweza kwenda kuwa pacha bora katika mchezo wa siku ya leo.
Inaweza. Yeah.
Land Rover Festival 2024. 2024.